Assalamu alaikum guys, najua watu wengi sana wanasumbuliwa na ugonjwa wa sukari. Unasumbuliwa na sukari, unahangaika, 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 unahangaika na dawa unaacha kwa muti. Sawa? Kuna tumagonjwa tudogo tudogo, tunapata mtoto anakohoa pale nyumbani, eh? Mtoto anashikwa na kafiva pale nyumbani, hmm? Na unamkimbiza hospitali na uko na dawa hapo. Unaweza ukashikwa na rashes pale uso ikaharibika na uko na dawa pale guys. Hmm? Ukifikiria kitu yenye inaweza ikakusaidia kucontrol sukari level yako within second ni haya majani unaona hapa. Sawa? Itakusaidia sana na nitakuonyesha vitu zenye utachanganyisha. Sawa, lakini mimi leo sitayapika kwa sababu mimi nikipika kitu lazima nikunywe, so sitaki nipike juu sitaki nikunywe. Nilinunua jana na nikaiosha. Saa hizi haya majani nimeosha sasa. Watu wenye tulikuwa TikTok mliona venye tunaosha, tuliosha na unaiweka tu inakaukia kwa nyumba. Alafu unaweza kuiblend ikuwe unga ama unaweza kuhifadhi ikiwa majani namna hiyo, unachemsha. Unachukua majani yako kadhaa unachemsha. Ni nzuri kwa pressure na ni nzuri kwa cholesterol. Sawa, ina faida nyingi sana. Ni nzuri kwa kuweka kukutia nguvu na kwa mfano wale wa mama unasikia unaumwa na hedhi, yani ile period inakuja cramps, chemsha majani yako kunywa. Sawa, kila kitu inaenda sambamba. Sawa, uko na mtoto wako pale anaumwa na hiyo cramps, mfundishe, anaenda anachukua, anachemsha, anakunywa, damu inakuwa nyepesi, inaweza ikatoka. Na ukitafuta kitu yenye inaweza ikatengeneza hormones, juu watu wanasumbuliangwa na hormones. Kama kuna kitu inaweza ikakutengeneza hormones ni hii hormones zako. Yaani matawi moja hii uchukue tu, hata kama utachemusha, chukua tu utafune tu hii majani. Hmm? Wengi najua mshafahamu ni majani ya nini. Hii ni majani ya mpera. Harufu yake ni nzuri sana na ni nzuri sana kwa fibroids. Ni nzuri sana kwa inasaidia mtu kupata mtoto haraka, na ndio maana inatengeneza hormones. Kitu yote niliwaambia inatengeneza hormones. Kitu yote inatengeneza hormones, inakusaidia unaweza ukapata ujauzito haraka. Na sasa nataka niambie wakina baba wenye mumepungukiwa na nguvu. Sawa? Wababa wenye mumepungukiwa na nguvu. Na unajua sukari na nguvu za kiume mara nyingi wanga haziendani. Kwa sababu sukari ikikuwa nyingi kwa mwili utashindwa hata kufanya kushiriki tendo la ndoa. Na guys, wacheni niwaambie, hakuna kitu kizuri, hakuna kitu misingi yenye inasimamishanga ndoa ni tendo la ndoa. Na sasa unapata cases nyingi za watu kuachana ni pale kushiriki tendo la ndoa. Inaweza kuwa mwanaume ulishikwa na sukari kitambo na hujui. So unaanza kushindwa, unaanza kulemewa na utendaji, unaanza kulemewa na kufanya kazi, unaanza kulemewa. Mwanamke naye bila kujua, basi hivyo ndoa inaisha. Juu vitu zingine guys, wacheni niwaambie mkiwa kwa marriage, na hizi ndio vitu mimi ushinda huku nikilearn. Ndoa, ukiona mwenzako ni kama ameanza kulemewa, ebu jaribu ujue ni kwa nini inamfanya alemewe. Kitambo alikuwa anaweza na sahii amelemewa. Jaribu ukiwa kama mwanamke uchunguze mume wako ni shida gani imemkumba. Angalia diet, chakula yenye wewe unampikia pale kila siku. Angalia ni mafuta gani unatumia pale kila siku, na angalia pia unampelekesha pale nyumbani namna gani. Juu kuna kelele inamalizanga nguvu za mwanaume na pia upishi mbovu unabadilisha nguvu za kiume. Yaani mwanaume kukua yeye imara na zile nguvu kupatikana, lazima mwili yake ikuwe iko fiti. Na guys, ukifikiria kitu ya kudetox mwili ndio hii. Hii ina detox vizuri kabisa. Unasikia?
Kama uko na kukohoa, una pale una watoto wanakohoa, chukua hii majani, bonda kwa kinu, tenge ama uichemshe, patia watoto. Hormones unasumbuliwa, uwe mwanamke uwe mwanaume, hii itakusaidia kwa control, kubalance hormones zako vizuri vizuri. Itakusaidia kucontrol, kulevel hormones zako. Hii ni ile kitu napendea hii, unaweza ukakunywa mara tatu kwa siku. Ukiamuka kama unahisi uko na sukari, hata kama una sukari, kunywa kikombe ya kwanza ukiamka asubuhi, hiyo umedetox mwili. Kikombe ya pili kunywa before lunch. Kikombe ya tatu kunywa ukienda kulala. Ukuja hapo uniulize mwili yako inaendeleaje. Hata kama wewe si mgonjwa, utaanza kusikia mabadiliko kwa mwili yako. So tumesema kama uko pale unaweza kuwa unasumbuliwa na sukari, unasumbuliwa na magonjwa mengi, enda uangalie hii inatibu magonjwa mengi sana. Lakini leo ile kitu nataka tu kustiki nayo ni hapo kwa sukari, kwa sababu nao kwa sukari inakuanga sukari na nguvu za kiume. Sasa nataka niwafundishe namna venye tutachanganya vitu zenye unaweza ukachanganya kama uko na shida na nguvu za kiume. Ukichanganya na hizi vitu utaona. Na hata kama ni mwanamke mwenye ako na shida ya kupata ujauzito, uko na shida ya kupata hedhi, changanya tu na hizi vitu na wewe utaona. Hata kama unashindwa, uwe ni mwanamke unakosa hamu, una feel like hii inaenda kuwasaidia nyinyi wote. Kwa hivyo usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele ndio tuzidi kukua pamoja. Hapa nasikia kuna kelele jamani, kikutoa video huku ni shida. Ukianzanga tu kutoa video vitu ndio zinaanzanga kufanyika guys, lakini tutafanya nini? Ndio hivyo kwa wenyewe. So subscribe, finya notification, tuendelee kuwa pamoja guys. Patia video like ndio iweze kutembea, share na friends zako juu kama aushare vitu kama hizi ujue mimi na share na nyinyi. Kwa nini wewe usishare na mwenzako? Ndio sisi wote tupone. Kuna mtu ako pale nguvu za kiume zimemuishia na hata ako na sukari na ajui. Na unajua wale watu wenye hawajui kama wako na sukari ndio wengi. Na kama tunaweza kutumia haya majani itatusaidia sana. Wenye hata hajijui kama ako na shida ya sukari itamsaidia sana, pamoja na magonjwa mengine. So nataka niwaonyeshe zile vitu utachanganya nazo, utachanganya we mwanaume mwenye unalemewa pale na we mwanamke mwenye hata hedhi yako ikuji, kwa sababu tumesema hii inasaidia hormones, kubalance hormones. Na wamama wenye nawambianga mko kuanzia hii njia ya menopause, kama umefikisha 30, hebu anza, hebu ingia kwa majani, hebu anza kukula mimea Mwenyezi Mungu kama uko 30. Siku hizi watu wanafikisha menopause mapema, na ile siku nini hormones zako zikiharibika ukiwa 35 to 37, my friend, unaweza fikisha menopause kama hata kama ulikuwa una plan kupata mtoto ukose. Na unajua kwa nini nawaambia hii inafanya tendo la ndoa ikuwe nzuri kwa mwanaume na mwanamke? Kwa sababu inatengeneza hormones zetu. Ikitengeneza hormones zetu zikiwa balance vizuri, tutakuwa na uwezo wa kuweza kufurahia tendo la ndoa na tutakuwa na uwezo wa kuweza kuzaa haraka. Sawa. Kwa hivyo nataka niwaonyeshe mchanganyiko mwingine yenye sasa wewe itakuwezesha kuweza kufanya pale kazi kwa kitanda vizuri kabisa. Bila kupoteza wakati, juu guys mnaonanga huku, yaani video zangu zinaharibikanga guys. Niliwaambia dawa zote inakuanga tu hapo kwa jikoni kwako. Hizo vitu unatumianga viungo ndizo dawa, hakuna dawa ingine. Vyakula zenye tunakula ndio dawa, unless unataka chemical, na hata hizo chemical nyingi zinachanganyishwa tu na mitishamba. Iko wapi? Iko wapi? Hapa nina dawa nyingi sana nimetengeneza. Hii ni Star Anise. Star Anise nimeisaga leo ikuwe powder. Star Anise niliwaambia ni nzuri kwa nguvu, ni nzuri kwa kutoa chemical kwa mwili. Hii asubuhi unachukua ndimu, hata kama una ndimu unatengeneza unakunywa. Inatoa sumu zote, ni nzuri kwa arthritis. Ikitoa sumu zote kwa mwili huku joints, sumu zenye ziko huku zote zinatoka na unakuwa vizuri kabisa. Guys, nataka kuonyesha cloves. Si mnajua cloves? Hizi cloves. Cloves. Chukua cloves usage cloves. Ukishaga cloves, uchukue cinnamon. Sasa sina cinnamon stick, iko huko mbali. Na mnaona venye hapa kuna kelele.
Cinnamon iko huko mbali, so sitaweza kwenda kuleta juu cinnamon si ni cinnamon. Hii ni cinnamon powder. Na ukitaka unaweza ukazisaga. Unajua ukisaga nao kitu, kwa mfano unaona hii ukiisaga uanga inatoa dawa vizuri. Hiyo powder yake inatoa dawa vizuri kuliko kakiwa kamti hivi. Kwa hivyo mjifundishe kuwa mnasaga hizi vitu, ndio zinawapatia ile dawa na zinatoa ile dawa iko huko ndani kabisa. Kuna dawa zinakuanga zimejificha na ukizisaga hata unaonanga inakuwa na nyeupe nyeupe, ile mbegu yote inatoka. Kwa hivyo hii guava leaves ukichanganya na cloves na ukichanganya na cinnamon itakusaidia wewe mwenye unashindwa na tendo la ndoa, wewe sukari yako umeshindwa kumanage control sukari yako, wewe mwenye uko na shida ya aina yoyote, hata shida ya moyo, arthritis, hii inaenda kukusaidia guys, inaenda kukusaidia kwa haraka. Sawa. Kwa hivyo hii ndio video ya leo, hizi ndio zile vitu tumeshare. Kwa hivyo mbarikiwe na tuendelee kukua pamoja guys, tuendelee guys. Sometimes unajua kutoa video haikuangi rahisi guys, hivyo mtu anakuanga hizi vitu amezitayarisha na umenunua. Sasa wakati unatoa video unaanga una hope video hata ikuwe na viewers nyingi, ka video hata kama kataenda viral, yani kakuwe tu na viewers. Unajua kakikuwa na viewers at least unaweza ukapata kakitu. Sasa ikishasikia hiyo kelele na hao watu wa YouTube ni watakanga place cool. Unaona? Juu ikikuwa na hizo kelele wanasemanga ni vitu zingine zenye hazifai. So hivyo ndio unapatanga mara nyingi unatoa video lakini nimewasaidia tu. Mi sijafaidika chochote. Wakati mwingine mpaka guys, inshallah. So wakati unakosa kulike video, musikianga, yani mu kufa roho sana yani. Nikiimagine venye nimetry. Si rahisi guys. Hata kuleta vitu kama hizi kwa mtu na kuanika kwa mtu na mtu ajui hizi ni nini, hata ajui, si rahisi. So hizi zote nafanyanga juu yenyu. So wewe ndio utadecide kama uta like video, kama itakubamba like, na kama utaona video imekubamba, finya notification. Tuendelee kuwa pamoja. Share na marafiki zako wafaidike. Tulipo sisi wote pamoja na Mwenyezi Mungu. Hii ni kazi ya Mungu tunafanya. Wakati mtu mmoja amepona, unaandikiwa thawabu nyingi sana. Guys, tunaambiwa ile kitu itakuingiza heaven ni neema ya Mwenyezi Mungu ndio itakupeleka peponi. Peponi ni heaven. Sawa? Jiulize ni nini unafanyanga yenye itakupeleka heaven. Ni nini? Leo umefanya nini? Hauna pesa, hujapatia maskini, hujalisha fukara. Hata hujaenda ukasaidia mtu, hujaenda kuona mgonjwa hospitali. Unajua kuona, hata kwenda kutembelea mgonjwa, unaandikiwa thawabu. Kusaidia fukara maskini, unaandikiwa thawabu. Sasa hebu jiulize leo ni nini, ni faida gani? Yes, umefanya kazi, umepata pesa. Maybe umesave kwa account. Lakini kwa account yako ya Mwenyezi Mungu umesave nini leo? So mimi nimefanya hii kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu watapona kupitia hii video. Wewe ni nani utasaidia kupita hii video? Ndio hata wewe ukichukua video ukishare unapata thawabu. Hivyo ndio tunatafuta tiketi ya kuingia peponi, yani ya kuenda heaven, my friend. Kule ni kunoma. Vitu kama utu ndio utakuwa unaambia Mungu, ya wa Mungu, jamani Mungu. Nilifundisha watu guava leaves nikawaambia ni dawa na watu wakapona. Mungu anakuhurumia na kuambia ingia peponi, ingia heaven, ingia heaven kiumbe wangu. Wewe ulifanya nini? Hata like haukupatia. Uliona ukapita, hata ukushare na wenzako. Guys, wacha niwaambie, kwa hii dunia pesa haiwezi kasaidia kitu juu hata ukuwe na pesa haiwezi kakuoshea vyombo, ukuwe na pesa haiwezi kakuambia pole. Lazima hiyo pesa utaitumia binadamu akuja kufanyia zile vitu zenye zitakufaa. Kwa hivyo kama uko na nafasi ya kusaidia, hizi ni akiba zako unaweka kwa sababu ya kesho. Guys, mbarikiwe.